Je, umewahi kuhisi kuwa licha ya jitihada zako zote bado kuna kitu kinakukosa ili uishi maisha yenye maana na amani ya kweli? Labda hujafikiria, lakini kuna mienendo mitano rahisi ya Kikristo ambayo inaweza kubadilisha kabisa maisha yako, jinsi unavyoshirikiana na watu na jinsi unavyokabiliana na changamoto. Haya si ahadi tupu, bali njia halisi iliyobadilisha maisha ya maelfu ya watu. Kaa nami hadi mwisho, nitakuonyesha mienendo hii yenye nguvu ambayo inaweza kubadilisha kabisa maisha yako. Na kama unataka zaidi ya mafundisho haya ya maana, jisajili sasa kwenye kituo hiki na gonga kengele ili usikose kila sehemu mpya. Maisha yako yanastahili mabadiliko haya sasa. Katika maisha yetu ya kila siku, mara nyingi tunakutana na changamoto, shida na wakati wa kufadhaika ambao hutufanya tujiulize jinsi tunavyoweza kuboresha maisha yetu. Wakati mwingine, majibu tunayoyatafuta hayapatikani kwa urahisi katika mambo ya kawaida ya dunia hii, lakini kwa kuwa watu wa imani, tuna rasilimali kubwa kabisa, mafundisho ya Kikristo. Kuna mienendo mitano ya Kikristo ambayo ukiibadilisha na kuishi kwa moyo wako wote, itaweza kubadilisha kabisa jinsi unavyoishi na jinsi unavyoangalia dunia. Siku hizi nitakupeleka kwa safari ya kuelewa kwa undani mienendo hii mitano, sio kwa maneno tu, bali kwa maana halisi ya kila moja yao. Kwanza kabisa ni umuhimu wa upendo wa kweli. Upendo wa Kikristo sio tu hisia ya kawaida au kusema maneno matamu kwa watu, bali ni kitendo cha dhati cha kujali, kuheshimu na kusaidia wengine bila kutegemea chochote. Yesu alituambia wazi kwamba upendo ni amri kuu zaidi, na hii inatufundisha kuwa maisha yetu yanapokuwa na upendo wa kweli, tunaweza kuondoa chuki, wivu na ubinafsi ambayo mara nyingi huleta matatizo makubwa maishani mwetu. Upendo huu hauna mipaka, hata kwa wale ambao wanatuumiza au kuturudishia kwa mabaya. Hili linaweza kuonekana kama jambo gumu, lakini kwa kwanza kidogo kidogo, kwa kujifunza kusamehe na kutambua kwamba kila mtu ana maumivu na changamoto zake, tunaweza kubadilisha mahusiano yetu na hata mazingira tunayokaa. Upendo wa kweli unatoa amani isiyo na kifani ndani ya moyo, na hii ndiyo nguvu inayotuwezesha kuishi kwa furaha na utulivu hata wakati wa dhiki. Pili ni msamaha wa dhati. Msamaha ni tendo linaloonyesha roho safi na nguvu za kiroho ndani ya mtu. Kujifunza kusamehe wengine ni mchakato mgumu, lakini ni moja ya silaha zenye nguvu zaidi za kujenga maisha yenye maana na furaha. Msamaha hauwezi kupatikana kwa maneno tu, bali ni uamuzi wa moyo unaotufanya tuachane na maumivu na hasira zilizotufungia katika zamani. Tunapobeba chuki na dharau, tunajijaza wenyewe na uzito usiokuwa na faida. Hata sisi wenyewe mara nyingi tunajikuta tukijichukulia maovu yaliyopita, na hayo hutufanya tushindwe kusonga mbele. Kwa hivyo, msamaha ni tendo la kujikomboa, na unapofanya hivyo, unapokea huruma na neema kutoka kwa Mungu ambayo hubadilisha maisha yako na hata njia unayochagua kuishi nayo. Tatu, ni imani thabiti katika Mungu. Imani sio tu kuamini kwamba Mungu yupo, bali ni kuishi maisha yako ukiwa na ujasiri na matumaini makubwa kuwa Mungu yupo pamoja nawe kila wakati, hata katika wakati mgumu zaidi. Watu wengi wanapitia dhiki, huzuni na shaka, lakini imani thabiti hutoa mwanga na mwongozo wa kweli. Hii imani inamaanisha kutegemea hekima na upendo wa Mungu na sio tu nguvu zako mwenyewe au hali za nje. Wakati unapokuwa na imani thabiti, huwezi kushindwa kwa urahisi, kwa sababu unajua kuwa hata hali mbaya inaweza kubadilika na Mungu ana mpango mzuri kwa maisha yako. Imani hii hutoa nguvu ya kuendelea hata unapohisi kushindwa au kupoteza matumaini. Inakufundisha kuwa usitegemee mambo ya dunia tu, bali mwangalie zaidi kile kinachokuja kutoka kwa Mungu, na kwa hiyo maisha yako yanakuwa na maana zaidi na ladha ya kweli. Nane ni huduma kwa wengine kwa moyo wote. Huduma sio tu kazi za kidini au misaada ya kifedha, bali ni tendo la moyo la kutoa na kuwajibika kwa wengine bila kutarajia malipo yoyote. Yesu alituonyesha mfano wa kuwa watumishi, na hii inatufundisha kuwa furaha halisi hutoka kwa kutoa Kusaidia na kuleta mabadiliko katika maisha ya watu wengine. Huduma inatufundisha kuwa maisha siyo juu ya sisi tu, bali ni hadhi ya kusaidia wengine kwa upendo na ukarimu. Tunapokuwa watu wa huduma, tunajifunza kuwa kupenda siyo tu maneno, bali ni matendo yanayoathiri maisha ya wengine. Huduma hii inazidisha huruma, unyenyekevu na inatuongezea utajiri wa kiroho usionekana kwa macho lakini unahisi moyoni. Kwa kuishi kwa huduma, maisha yako yanapata maana kubwa, na hata changamoto zinapokuwa sehemu ya safari, moyo wako hubaki na furaha na utulivu. Na mwisho lakini sio wa chini kabisa, ni kutegemea maombi kama nguvu kuu ya maisha. Maombi sio tu mazoezi ya kidini au mazungumzo ya kawaida, bali ni njia kuu ya kuwasiliana na Mungu, kuomba mwongozo, kuomba msamaha na kuleta amani moyoni mwako. Maombi hutufundisha kuwa sisi si watu wa kujitegemea pekee, bali tuna mahitaji ya kiroho ambayo yanapaswa kutimizwa kwa kushirikiana na Mungu. Maombi huleta mwangaza wa hekima, hutoa faraja katika magumu na hubadilisha mtazamo wetu juu ya maisha. Wakati unapokuwa na maombi ya kweli, unajifunza kuwa si lazima kushughulikia kila jambo pekee yako, na hii inakufungua kwa baraka nyingi zaidi. Maombi ni msaada mkubwa wa akili na moyo, yanayokuimarisha na kukuonyesha njia ya kuishi maisha yenye maana na furaha. Kwa kuzingatia maombi kama sehemu muhimu ya maisha yako, unapata nguvu ya kuhimili kila changamoto na kuishi kwa amani hata wakati wa dhiki. Kwa ujumla, mienendo hii mitano ya Kikristo ni kama nyota mwanga inayoongoza maisha yako kutoka giza kwenda mwanga, kutoka maumivu kwenda amani, na kutoka kwa huzuni kwenda furaha halisi. Kuishi kwa upendo wa kweli, kusamehe kwa moyo wote, kuwa na imani thabiti, kuhudumia wengine kwa moyo safi na kutegemea maombi kila wakati ni mwelekeo mzuri ambao unaweza kubadilisha kabisa jinsi unavyoishi, jinsi unavyojiona wewe mwenyewe na jinsi unavyoshughulikia changamoto za maisha. Hizi si tu kanuni za kidini, bali ni njia za maisha zinazoweza kuleta mabadiliko makubwa na ya kweli kwa kila mtu anayeamua kuzifuata kwa moyo safi. Kwa hiyo, chukua hatua leo kuanza kuishi kwa njia hii na utaona jinsi maisha yako yataanza kubadilika kwa upendo, amani, imani, huduma na maombi. Hii ni njia ya maisha yenye maana, furaha na mafanikio ya kweli yasiyotegemea vitu vya dunia bali nguvu ya Roho ndani yako. Hii ndiyo njia ya maisha ya kweli na ni chaguo lako kuifanya kuwa kweli. Ikiwa umejifunza kitu kipya au umehamasika na hizi mienendo mitano, usisahau kujiunga na kituo hiki sasa hivi. Bonyeza kitufe cha usajili na gonga kengele ili upate kila somo jipya linalokuleta mabadiliko ya kweli maishani mwako. Pia, ningependa kusikia kutoka kwako, ni attitude gani umeipenda zaidi au unajifunza kuanza kuishi nayo? Andika maoni yako hapa chini, tukutane kwenye mazungumzo na tuongeze pamoja nguvu ya imani na mabadiliko. Usikose. Maisha bora yanaanza sasa.